Hapa klabu ya Yanga haina jinsi tu kuweza kumwachia Stephane Aziz Ki kwa sababu mpunga ambao Mamelodi wameweza kuweka kwa klabu ya Yanga ni mpunga mrefu sana kiasi kwamba kama wataweza kuingia katika makubaliano basi huenda wakapata wachezaji wazuri zaidi ya Stephane Aziz Ki. Yaani kama ilivyokuwa kwa Fiston Mayele, baada ya yeye kuuzwa tu wakaweza kupatikana wakina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, lakini pia na wachezaji kama kina Yao Kouassi pamoja pia na wachezaji kadha wa kadha. Kwa hiyo kama Stephane Aziz Ki ataweza kuuzwa kwa hela ambayo imeweza kutajwa ambayo ni zaidi ya bilioni 3.1 kwa klabu ya Yanga katika usajili, basi huenda ikasaidia sana na sana kwa upande wa klabu ya Yanga kuingia katika msimu unaokuja kwa kishindo sana, kwa sababu watakuwa na hela ambayo imeweza kutosheleza katika usajili. Sasa kiuhalisia, kwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiumia sana, kwa sababu tayari tumejua tumeweza kumzoea sana Stephane Aziz Ki, lakini pia kila mmoja amekuwa akipendezewa sana uchezaji na ubora ambao anazidi kuonyesha Stephane Aziz Ki, lakini mpaka sasa hivi tunasubiri siku na tunazidi kuhesabu siku tu, ili mradi tu tuweze kumwaga rasmi aweze kwenda katika timu ya Sandawana Kids, Sandawana Boys ambao ni Mamelodi Sundowns kwa rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe. E bwana, hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu ni kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni kuhusiana na Stephane Aziz Ki kuondoka kwenye klabu ya Yanga.